Kuna msemo unasema kwamba duniani watu wawili wawili, kuna watu wanafanana, lakini siku zote wale watu ambao wanafanana huwa hawapati bahati ya kuonana. Watu wa pembeni huwa ndo wanaona kwamba mtu fulani anafanana na mtu fulani, huyu amefanana na yule. Sasa siku ya leo imetokea baada ya mwigizaji kutokea Bongo Movie Jacqueline Wolper kuposti picha ya mtu ambaye amefanana sana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Wolper aliposti picha ya mtu huyo na kuandika, mdogo wangu mimi, mtoto wa mamdogo, basi mwenyewe akiitwaga Diamond, basi na yeye anajijuta hatari. Sawa Dangote, happy birthday dogo lake, Mungu akutunze na leo utabahatika pacha wako ataona picha. Lol, enjoy your day, timiza ndoto zako inshallah. Nahisi naye mwenyewe pia anajijua kuwa amefanana na Diamond, ndio maana anajiita Feti Platnumz. Na pia msanii Diamond Platnumz alicomment katika picha hiyo na kushangazwa sana na huyo mtu ambaye amefanana naye, na kahisi huende ikawa ni picha yake ama ni ya zamani, lakini mbona tayari kuna chupa ya Belea ambayo ameingia nayo mkataba juzi kati. Diamond alicomment katika picha hiyo na kuandika, do mie mwenyewe nilipoifungua kwanza nikajua picha yangu, sasa nikashangaa mbona niko mwembamba, nikahisi au ya zamani, nikawaza nimepiga lini na hizo nguo nimevaa lini, kuangalia tattoo nikajua sie mie. Kumbe hata Diamond pia alishtuka baada ya kuona picha hii, mbona ni kama yeye, lakini mbona kama mwembamba. Baada ya kutazama mkono wa kijana huyo akaona hakuna tattoo na akajua kwamba sio yeye, na yeye mwenyewe pia amekiri kwamba huyo mtu amefanana na yeye. Duniani watu wawili wawili, vipi kwako? Ushawahi kukutana na mtu ambaye amefanana naye? Basi drop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja wa comment, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu.